MARINA alimtupia mumewe vitu nje na mumewe akamuomba akisema, tafadhali nitaenda wapi na hawa watoto sasa? MARINA akamwambia, utajua mwenyewe, nenda kokote utakako. Mumewe akamwambia, hivi uonei hata huruma watoto wako? MARINA akasema, sijali kuhusu watoto wala wewe. Mumewe akasema, kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? MARINA, siwezi kuishi na wewe tena, nisha kuvumilia vya kutosha. Sasa nitaishi na mpenzi wangu mpya. Alafu usichokijua ni kwamba sasa hivi nitaishi kitajiri. Mumewe alipiga magoti na kusema, basi wafikirie watoto wako tu. MARINA kwa hasira akamwambia, sitaki tena kuishi na wewe maisha ya kimaskini. Mumewe aliondoka na watoto wake bila msaada wowote. Na ndipo mpenzi wa MARINA akamwambia, sasa siku zako za furaha zimefika, utaishi na mimi katika jumba hili la kifahari. Mume wa MARINA aliomba msaada kwa jirani, lakini jirani akasema hawezi kumsaidia chochote. Walizidi kuzurura mitaani na ndipo akawaambia watoto, msijali, Mungu atafanya njia kwa ajili yetu. Walikwenda kwenye mgahawa na kusema, tafadhali nisaidieni chakula, watoto wangu na siku ya tatu hawajala. Mhudumu akawatimua na kuambia, hapa hatutoi chakula cha msaada, ondokeni. Upande mwingine, mpenzi wa MARINA alikuwa amekaa sehemu akiongea na simu. MARINA alimsogelea na kumwambia, tazama, nimekuletea chakula kizuri. Kwa hasira mpenzi wake akamwambia, sitaki chakula chako, kwa sababu yako nimepata hasara kubwa. Na ndipo akamwambia, ondoka hapa, sitaki kuona tena katika maisha yangu. MARINA akasema, tafadhali usiniache, bila wewe nitakuwa sina msaada wowote. Mwanaume akasema, sikutaki tena, kisha akaondoka zake. MARINA akabaki kujuta na kusema, oh, kwa ujinga wangu nimepoteza mpaka familia yangu. Mumewe na watoto walikaa sehemu wakila mikate mikavu. Binti akamwambia baba, chukua kipande hiki na wewe ule. Baba akamwambia, sina njaa. Mtoto akamwambia, baba, hujala kwa muda mrefu, chukua na wewe ule. Baba akamwambia, mwanangu, kula tu. Mwanawe wa kiume akaokota kipochi kwenye pipa la takataka, akamwonyesha baba yake, naye akaifungua. Ndani yake wakakuta kuna wallet. Akampatia mwanawe wallet, yeye akaendelea kusearch kipochi. Mtoto akatoa kadi kwenye wallet akampatia baba yake. Baba akaitazama na kusema, tutakwenda kwenye address iliyopo kwenye hii kadi tumrudishie mwenyewe vitu vyake. Walipofika kwenye address, binti akasema, tumeokota vitu vyako. Mdada alipopokea kipochi chake alitoa wallet na kukagua kama vitu vyake vimekamilika, na ndipo kwa furaha akasema, nyie ni watu wazuri sana, mmenirudishia kila kitu kama kilivyo. Na ndipo jamaa akasema, mke wangu amenitimua na watoto, sasa sijui pa kwenda. Dada akasema, usijali, utakaa kwangu mpaka utakapopata nyumba yako. Mwanaume kwa furaha akasema, sintousahau msaada wako maisha yangu yote. Yule mpenzi wa MARINA alikuwa amekaa sehemu na mpenzi wake mpya. MARINA alitokea akiwa amechakaa kama ombaomba, na alipomwona mpenzi wake akasema, umeniacha mimi kwa sababu ya mwanamke huyo? Niliharibu maisha yangu yote kwa ajili yako. Mwanaume akamwambia mpenzi wake mpya, usiamini maneno ya huyo ombaomba. MARINA alijaribu kumshika, lakini mwanaume alimfukuza na kumsukumia mbali. MARINA alianza kuhangaika mitaani, na ndipo alipokutana na mwanaume mtanashati barabarani, asijue ni yule baba watoto wake aliyemtimua. Mume wa zamani alishtuka kumwona katika hali hiyo, akamuuliza ni nini kilichompata. MARINA alimhadithia mume wake wa zamani kila kitu na kumwambia sasa hivi anahangaika na hajui pa kwenda, yani hana hata sehemu ya kuishi, na ndipo akaanza kulia. Mwanaume akamwambia, kabla ya kuwatendea watu mabaya, fikiria pia mabaya yanayoweza kutokea wewe baadaye. Ulitutimua kwa sababu ya umaskini, lakini Mungu alitukumbuka. MARINA aliomba msaada, lakini mwanaume akamwambia umeshachelewa tayari. Akataka kuondoka, lakini MARINA akamshika, na ndipo mke wake mpya akatokea na watoto na kusema, uliwatimua kwa ujinga wako ukafikiri watateseka, sasa wanaishi kwa amani na furaha. Tafadhali usituvurugie, ondoka. Siku zote unaambiwa usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Usije ukakidharau ulicho nacho kwa sababu ya kipya usichokijua. Kama kuna kitu umejifunza, basi weka kwenye comment na uniambie unanifuatilia kutoka mkoa gani au nchi gani. Mimi ni Director Mo.